Jambo la pili sasa ambalo linakuja hapo, linasema vita ya hatima kupitia tumboni kwa mama yako.
Vita hiyo.
Hatima, kulikuwa na vita ya hatima yako. Sawa eh?
Amina.
Kulikuwa na vita ya hatima yako kupitia tumboni kwa mama yako.
Kabisa. Tumboni Amina baba.
Tusome Biblia.
Tusome maandiko.
Tusome maandiko. Sisi hatusemi kwa mdomo bwana. Maandiko lazima yasemewe na mdomo ndio unakuja kusapoti pale.
Amina baba.
Mwanzo
Kitabu kile cha Mwanzo.
3 mstari wa 14.
Amina baba, amina.
Hivi ni vita gani ambavyo vilitokea baada ya wakati uko tumboni? Na je, ulivyotoka umesharekebisha?
Mwanzo 3 mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema,
Mstari wa 14. Soma.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Akamwambiaje? Kuliko wanyama wale mwituni, kwa tumbo utakwenda
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
hapo hapo.
Amina.
Kama wewe ulikuwa tumboni kipindi hicho, ukaja ukauliza kwamba mama yako alikuwa anatumia nini sana katika mimba hiyo, ukisikia udongo alikuwa anakula sana, ujue wewe ni nyoka tayari.
Ndiyo kabisa. Ndiyo.
Ni maandiko, sio mimi.
Amina baba.
Ni maandiko, sio mimi.
Sio wewe baba, ni maandiko.
Kama mama yako alikula udongo wakati unazaliwa, wewe ulizaliwa ni nyoka.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Tafuta uso wa Bwana wa kuhani na mwalimu Musa alimwacha akutoe katika huo udongo.
Amina.
Sababu haiwezekani nyoka amefanya jambo hili, alafu wewe mama wakati uko tumboni anatafuna udongo kama ana akili nzuri, alafu wewe useme uko salama. Lazima utakuwa ni nyoka.
Kabisa kabisa.
Ndio maana nakwambia bwana, nasikia nyoka anatembea kwenye mwili, nasikia nyoka anatembea tumboni, nasikia kila kila naota nyoka.
Kabisa. Ndiyo.
Wewe sema mama yako anakula udongo. Nyoka alishaanzia toka udongo nani toka tumboni.
Kabisa.
Ila Mungu yeye alishakuumba muda mrefu kwamba utakutoka utakuwa kerubi. Lakini hapo mazingira ya ukoo wako yamebadilisha mazingira. Umekuwa nyoka.
Ndiyo.
Unatafuna watu. Sasa ukiendelea kukua na hiyo tabia, ndio unakuja kunakuwa mchawi.
Kabisa.
Unakuja unakuwa mshirikina, unakuja unakuwa mganga.
Kabisa. Kabisa.
Alafu naulizwa sasa, mtoto mdogo anaulizwa kwamba wewe hii kazi amekupa nani?
Kabisa.
Amenipa bibi yangu. Je, shida nini? Jina lake. Sasa nikimuua baba anipa malikia au anipa ufalme. Sasa haya mambo ni nyoka ambaye kwanza nyoka ndio alimdanganya Adamu, alimdanganya mke wa Adamu kwamba bwana wewe ili tunda tule bwana.
Kabisa kabisa.
Mbona mnaacha tunda zuri namna ile katikati? Tulitafune ila haina shida yoyote. Kwa sababu Adamu aliulizwa, mbona sikuone kwenye maombi?
Ndiyo.
Mbona sikuone katika utumishi wangu mimi na wewe kuonana hapa saa 9?
Umeenda wapi?
Umeenda wapi? Nimejificha baba, shida ni nini? Nimejiona niko uchi. Nani amekwambia uko uchi?
Kabisa.
Au umekula tunda la katikati nililokataza? Ah, si huyu mwanamke alionipa. Mwanamke anasema baba mimi siwezi kukubali. Na mimi sio mimi, ni huyu nyoka.
Kabisa kabisa. Nyoka.
Tayari umeshamaliza biashara. Kwa hiyo kila mmoja anasema sio yeye.
Kabisa. Sio.
Umeona? Anasema sio yeye.
Sio yeye.
Kila mmoja akamsukumia mwenzake.
Kabisa baba.
Akasema sasa ili uweze kuwa pamoja na mimi, huyu mwanamke nilikupa.
Ndiyo.
Mimi nilikupa kama ubavu wako.
Amina.
Lakini naona sasa ubavu wako umekuwa ubavu wako, unampenda yeye kuliko mimi.
Kabisa.
Sasa cha kufanya mimi hapa, nampa siku za kwenda kwanza, miezi yake mitatu, yani siku zake tatu za kwenda mwezini kwanza, ili usimuone.
Ndiyo. Kabisa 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 baba.
Ndio jambo kubwa kutolewa zile wanawake kupata hedhi, maana yake kwamba kwenda mapumziko ya kwenda kusali.
Oh, kabisa.
Umeona?
Amina baba.
Lazima mpumzike.
Kabisa kabisa. Lazima kila
Sasa wenyewe kila wakati kila wakati kila wakati inakuwa sio. Lazima kuwe na nini?
mapumziko kiasi.
Lazima kuwe na mapumziko. Sasa ili ujue kwamba kuna mapumziko, soma Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 5.
Ndiyo. Kitabu kile cha Amina baba, tusome kitabu.
Kwa nini tunaambiwa tupumzike ili tuweze kumuomba Mungu? Wewe kila siku mapenzi, mapenzi tu, unamsahau Mungu wako. Haiwezekani. Amekataa.
Amina.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 5.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema, msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Soma hapo hapo.
Amina.
Msinyimane bali isipokuwa amepata kwa muda.
Ndiyo, isipokuwa mmepatana kwa muda.
Kwa kuna muda wa kupatana, kuna muda wa Achia ngazi. Sasa wewe umeng'ang'ania, umeng'ang'ania tu.
Ndiyo.
Hicho ndio kitu ambacho akifanya Adamu.
Kabisa kabisa.
Mungu akamwambia hapana, sasa wewe bila kukuonyesha damu ukakimbia wewe, itakuwa shida zaidi.
Ndiyo.
Ndio akamwambia kwamba wewe kitu ambacho wewe utaogopa ni damu, ukiona unakimbia wewe.
Kabisa. Lazima, lazima.
Damu nyekundu si unajua tena mtu akiona damu jamani jamani, mtu umekikata tu kidole chako na kiogopa.
Kabisa, kabisa.
Kidole tu umekikata hivi, kimetoka damu, unaanza kukimbia.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Je, umeona damu pale utaenda?
Na uwezi, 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 uwezi.
Huwezi kwenda. Malizia
Ili mpate faragha kwa kusali.
hapo hapo.
Amina.
Ili mpate faragha ya kusali na Mungu.
Amina. Ndiyo.
Wewe kila saa unataka mapenzi tu. Kwenda kumwomba Mungu hutaki. Na ameshakwambia kwamba fanya kazi siku 6, ya 7 ya Mungu pia pumzika.
Ndiyo. Ya Mungu pumzika.
Na ndio maana Yesu akanitokea akaniambia kwamba mbona Jumapili unafanya kazi, nataka upumzike unisikilize.
Amina.
Nataka nikupe muda.
Ndiyo Baba.
Unaposikiza ibada na mimi nashuka pale pale nazungumza na wewe. Kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi wape watu kitu changu hiki.
Amina. Ndiyo. Kabisa kabisa.
Sasa wewe siku zote ibada, siku zote huduma, wewe nitakusikiza saa ngapi?
Amina, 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 amina.
Na muda wote unakuwa redioni na muda wote unakuwa kwenye maombi. Sasa muda kuongea mimi na wewe ni lini? Jumapili ndio siku nzuri ya kuongea mimi na wewe.
Kabisa.
Najua kuanzia mpaka asubuhi mpaka ibada ya pili inakwisha saa 6 au saa 7 huko, najua kabisa nitakuwa nimeshakushia wingu la kwanza nalo Jumatatu.
Amina Baba.
Na ndio maana kabadilisha ratiba yangu. Sasa mtu anafikiri kwamba hiyo ratiba nibadilisha kwa mapenzi yangu. Hapana.
Hapana.
Yesu ndo kanituma.
Maelekezo.
Maelekezo usipoyafuata ni kama vile mtu anaota ndoto afa anaidharau.
Ndiyo.
Huwezi kudharau ndoto mpendwa.
Kabisa.
Ndoto ndio maisha yako. Ndoto ndio hatima yako.
Amina Baba.
Ndoto ndio mwelekeo wako.
Kweli Baba.
Ndoto ndio hatua yako.
Ndiyo Baba.
Ndoto ndio ufungulivu wako.
Amina.
Hai ndoto tu.
Ndiyo.
Ndoto tu.
Unadharau ndoto.
Unadharau ndoto.
We.
Ndoto ndio maisha yako.
Amina.
Iwe mbaya iwe nzuri, shirikisha mtumishi wa Mungu akusaidie. Lakini ukikaa nayo ikirudia rudia inakwenda kukupotezea kabisa.
Kabisa. Amina Baba.
Na Mungu ndiye anasema kwamba hii ratiba niliyokupa wote ambao wanashirika nao wajaribu kuisoma.
Amina. Ndiyo.
Wengine haisomi.
Amina.
Wanaita kama ilivyo yani. Anasema huyu kanisa anatupa kazi sana kusoma Jumatatu mpaka Jumapili.
Baba, Baba tunaisoma wote Baba.
Hamna kitu hapa. Sasa hii tunasema kwamba kama mtu huisomi hii ratiba kutoka kwa Yesu, Yesu atakupiga.
Ndiyo. Amina Baba.
Hii sio ya kwangu. Hii ni ya huduma yake ya mkoa wa Morogoro.
Tunaisoma Baba.
Na hii ratiba ndio imetoka kwa Yesu na ikawekwa wakfu siku ya Jumapili kwamba huyu ni kuhani wa Morogoro, sio kuhani wa Ngomeni.
Amina. Ndiyo.
Kuhani wa Morogoro, yani mwakilishi rasmi.
Kabisa. Kabisa. Ndiyo.
Ukisikia mwingine ni photocopy, toa taarifa.
Kabisa.
Toa taarifa kituo cha polisi ili aje kamatwe kwamba wewe huyu kuhani unamjua lia wapi?
Kabisa.
Mbona sisi tunamjua fulani?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wewe unakaa kimya kwa sababu Yesu anamwachia getini.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana Baba.
Na mwezi wa 9 ndio mwezi wa kuambiana ukweli. Kama umezaliwa tofauti, ubadilike, uzaliwe upya.
Amina Baba.
Sababu inawezekana kwamba miezi 9 ambayo umekaa tumboni, umezaliwa katika hali ambayo si yenyewe inakutaabisha.
Ndiyo Baba.
Umeona eh? Sababu sisi tuliokubali kufuatana kwa Musa Richard Mwacha, hatujaja tunajua kuhubiri.
Amina. Amina. Kweli kabisa.
Tulikuwa walevi pindukia kabisa.
Ndiyo. Hata kuhani alisema.
Lakini madaktari ambaye babako akawa daktari mkuu kabisa wa serikali, famasia mkuu kabisa, lakini alishindwa kunibadilisha.
Ndiyo Baba. Alishindwa.
Madawa yote, sindano zote alipiga, lakini wapi? Lakini kwa Musa Richard Mwacha na Yesu wake, mafuta matakatifu na maji.
Ndiyo. Mafuta tu na maji.
Wewe huwezi kusema kwamba unapenda kwa Musa wakati maji hutumii. Huwezi kupenda kwa kusema napenda kwa Musa wakati mafuta hutumii. Wewe utakuwa uko kinyume.
Kabisa Baba.
Na watu kama hao huwa hawafiki mwisho.
Hawafiki.
Lazima either waache kazi au waseme bwana mimi Yesu simuelewi.
Ndiyo.
Ngoja niende kwa Yesu mwingine.
Kabisa.
Sababu hawezi kutumia vitu ambavyo vinamchoma moyo.
Ndiyo. Anaungua kabisa.
Anaungua. Badala yake anaanza upinzani kwamba hiki kitu kisiendelee.
Ndiyo.
Hapa anayefanya kazi ni Yesu katika redio hii.
Ashindwe
Sio kwa MSANGI.
mwenyewe. Amina.
Mimi ni mwakilishi tu.
Kabisa.
Mimi ni malaika tu.
Mwakilishi.
Nimetuma nimlete Yesu kwa Musa hapa madhabahuni.
Amina Baba.
Na mimi bila hiana namleta kama alivyo.
Amina. Amina Baba.
Hii ni nini maana yake? Ni kwamba lazima ihakikishe kwamba nimezaliwa kwa mara ya pili.
Ndiyo. Amina.
Na mimi sio wa udongo tena, nikirudi kutoka wapi? Kutoka mbinguni.
Mbinguni.
Alivyo baba ndio alivyo mwana. Alivyo kuhani ndio alivyo kuhani msaidizi.
Kabisa. Amina Baba.
Sasa kama hutaki, jikatekate visu, ujichinje. Tusome kitabu Matendo 2 mstari wa 37 kwani.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume
2 mstari wa 37. 37 mpendwa.
2:37. Amina baba, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko matakatifu yanasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Walipoyasikia haya yanayozungumza, wakachomwa mioyo yao.
wakachomwa mioyo yao. Amina baba, mioyo yao kabisa.
Sio roho, mioyo. Mimi nasemea mioyo hapa. Roho na mioyo ni vitu viwili tofauti. Waliposikia maneno haya ambayo kanisa anazungumza hapa, walichomwa mioyo yao.
Amina.
Endelea.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Anauliza, tutendeje ndugu zetu?
Kabisa. Niendelee mstari 38.
Umefanya soma sasa sasa.
Amina baba.
Tosha hapo hapo.
Amina. Naomba nirudie baba.
Rudia vizuri basi.
Walipoyasikia haya
Waliposikia haya ninayoongea hapa,
wakachomwa mioyo yao,
wakachomwa mioyo yao.
wakamwambia
Wakamwambiaje?
Petro na mitume wengine
Petro na mitume wengine, yani Msangi na mitume wengine wako hapa katika redio hii.
kabisa, tutendeje ndugu zetu?
Tutendeje ndugu zangu?
Kwani hujui?
Hatujui.
Fuata sheria, kwani Musa.
Sasa pata sheria ujue. Mungu ni sheria jamani. Mungu ni sheria.
Amina. Amina baba.
Kama hujui sheria za Mungu, basi hata zile amri za Mungu huzijui.
Ehe.
Na kaona kwa nini sasa amri hizi 10 labda huzielewi.
Kabisa.
Ngoja nikuongeze na zingine mbili.
Kabisa.
Anakuambia nakuongezea amri nyingine ya upendo na uvumilivu.
Mbili. Upendo. Amina. Uvumilivu.
Bado uelewi.
Bado tu.
Mpaka zifike 20.
Wewe.
Hapana, haitakiwi hiyo.
Kabisa baba.
Badilika.
Amina.
Yesu anatusaidia katika somo hilo kwamba lazima tuelewe kwamba mioyo yetu tuliopewa lazima tuwe na njia moja, kwa sababu ni sehemu moja ambayo mnapata kipato chenu, ni sehemu moja ambayo mnapata maisha yenu.
Amina baba. Kabisa. Amina baba. Kabisa.
Ndio maana unaambiwa siku zote usichezee kazi, chezea mshahara.
Kabisa. Amina baba. Ndiyo.
Chezea mshahara, lakini kazi usichezee. Sababu ukitoka katika kazi hii kuipata nyingine ni kazi. Na unaambiwa usiache kazi kama hujapata kazi nyingine.
Unataka kujua? Wanasema ukitaka kujua kama ni kazi kupata kazi, acha kazi ili uone kupata kazi.
Uone mziki wake. Tusome kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 22 kwa.
Amina baba, kitabu kile cha Mwanzo.
Hivi vilikuwa ni vita vya hatima yako.
Amina.
Ndio hapo tunasema toka ukiwa tumboni.
Amina. Amina baba. Mwanzo 25 mstari 22, maandiko matakatifu yanazungumza, watoto wakashindana tumboni mwake, tumboni mwake, tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini?
Mstari 22. Soma. Washana wapi? Washana wapi? Akasemaje?
Akaenda kumuuliza Bwana. Amina baba.
Kufa. Rudia tena vizuri pendwa.
Watoto wakashindana tumboni mwake
Watoto washindana tumboni kwake, yani mama watoto washindana tu, kila anakuja anashindana kwa tumboni kwake.
kabisa, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini?
Naye akasemaje? Ikiwa kama ni hivi, kuishi kwa nifaa nini mimi?
Akaenda kumuuliza Bwana.
Akamuuliza bwana wake.
Amina. 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu wafarakana tangu tumboni mwako.
Akamwambiaje? Yanapigana.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Umeona
Amina.
Umeona mambo haya?
Amina baba.
Sio mimi, ni Mwanzo anazungumza hiyo. Na ndio maana hata kwenye Biblia kuna kitabu cha Mwanzo.
Kabisa.
Kwa sababu wewe sikiliza.
Ndiyo. Amina baba.
Tumetoka kwenye giza.
Kabisa, nyeusi.
Biblia nyeusi, giza, sawa.
Ndiyo. Amina baba.
Tukatakaswa na damu ya Yesu nyekundu.
Upindo ule mwekundu wa pembeni.
Umeona? Sawa? Tukaingia kwenye nuru, rangi nyeupe ndani.
Ndiyo. Nuru. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sawa? Alafu ukifungua hiyo Biblia inakuambia kwamba kitabu cha kwanza kabisa ni Mwanzo.
Kabisa baba. Kabisa.
Umeona?
Ndiyo.
Hilo ni Agano la Kale hilo. Hiyo ni Mwanzo hiyo.
Amina.
Sawa?
Amina. Ndiyo.
Ukifungua kitabu cha pili inaambia Kutoka. Umeona bwana?
Kutoka. Ndiyo.
Ukifungua kitabu cha tatu, Hesabu.
Hesabu. Amina.
Lazima uwe na mwanzo. Lazima uamue kutoka.
Kabisa. Lazima uamue mahesabu.
Lazima uamue kupiga mahesabu. Alafu pale sasa nakwambia wewe unajua ni kuhani, wewe unajua ni Lawi. Yaani wewe unajua ni mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Ni kitabu cha nne kinachofuata pale.
Kabisa.
Cha tano anakuambia weka kumbukumbu.
Amina. Kumbukumbu ziwepo.
Hiyo ni Agano la Kale hilo.
Amina, amina.
Hilo neno nini?
La kale baba.
La Kale hilo. Mwanzo, Kutoka, Unaona bwana, Hesabu, Walawi, sawa.
Hesabu,
Alafu nakuja nini? Kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Ina maana kubwa sana.
Kabisa.
Akaona haitoshi katika Agano Jipya.
Jipya.
Sawa?
Ndiyo.
Pale kuna nani, wainjilisti wanne wale wameandika Injili.
Ndiyo. Kabisa.
Yuko Mathayo, yuko Marko, yuko Luka, yuko Yohana.
Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Sasa hebu tuangalie Yohana 1:1 anasemaje hapo. Ndio utajua kwamba kwa nini amekuwa wanne.
Kitabu Amina baba.
Soma hapo.
Kitabu cha Yohana 1:1, maandiko matakatifu yanasema, hapo mwanzo kulikuwepo neno.
Soma. Hapo mwanzo kuna neno mpendwa, ni Biblia. Sio neno ambalo unajua wewe mdomoni kwako unalotoka wakati ambalo sio zuri.
Amina. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Biblia ilikuwa kwa Mungu. Na neno alikuwa Mungu.
Amina baba.
Sasa kumwambia Biblia ndio Mungu, anakuambia haiwezekani.
Nani anabisha?
Watu wanabisha sana, wanakuambia hakuna Biblia haiwezi kuwa Mungu bwana.
Baba, nani anabisha?
Tunamtaka Mungu tumuone kwa uso.
Wewe ndiyo kabisa.
Yeye alikuja, hatukumtambua. Akaamua kurudi zake katika kiti cha enzi.
Amina baba.
Akakaa akaona sawa, tunawasaidieje? Cha kwanza mimi ngoja niwaombie malaika ili ambaye nitaweza kumtuma.
Kabisa. Ehe. Ndiyo. Amina.
Akaona haitoshi, wale malaika nikimtuma hawatamuelewa kwa sababu atakuwa hakuna mtu mwenye mwili.
Ndiyo.
Ndio akaamua kwamba kumtumia Mariamu Roho Mtakatifu apate ule ujauzito.
Amina. Kweli kabisa.
Wakati Yusufu ndo anachumbia, Yusufu watu akaamua kukimbia, akaambiwa rudi.
Ndiyo.
Mimi kuna mtu mmoja tu namtaka nimtoe hapa. Nikishamtoa huyo mtu utaendelea na ndoa yako.
Ndiyo.
Bwana bwana. Sasa baada ya kumtuma Roho Mtakatifu, akamtuma malaika Roho Mtakatifu pale kwa Mariamu akapata ujauzito.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Akarudi akamwambia amekubali kwamba atavumilia tu amzae mtoto kwa sababu hajui katokea wapi.
Kabisa. Amina.
Ila akasema pamoja na kumzaa mtoto lakini nataka nikutume tena.
Pamoja. Amina.
Naomba umpelekee jina hili.
Kabisa kabisa kabisa.
Na kabla jina hili hajapewa, kwa kwanza na tohara apate.
Ndiyo.
Ili kuonyesha kwamba mimi nakaa kwenye sura.
Kabisa kabisa.
Mungu anakaa kwenye maumbile.
Lazima sura iwe safi kabisa.
Maumbile ndio sura, sio uso. Watu wanatofautisha vitu.
Sio.
Uso na sura yako mbaya sana. Wewe unamkosea Mungu.
Namkosea sana.
Kwa hiyo aliponiumba mimi kuwa mwanamume amekosea. Wewe unataka ni mwanamke. Ndio maana watu wanabadilisha maumbile.
Jamani. Jamani.
Wanataka wao na maumbile makubwa, watu wanataka wao na nini? Kwa sababu haya maneno shetani aliyazungumza ili amkufuru Mungu. Lakini Mungu amesema hapana, mimi nakaa kwenye sura. Ndio maana nikaita sehemu yangu ya siri.
Amina. Amina baba.
Hata Kristo wakati anateswa mpaka anakufa, ile sehemu imefichwa, ndio sura Mungu anapokaa pale.
Ndio. Ndio.
Ndio kwenye uzao.
Ndio.
Mungu yuko kwa binadamu anakaa sehemu mbili tu. Anakaa kwenye roho na anakaa kwenye sura.
Amina.
Uzao.
Amina.
Ndio maana nakwambia kabla sija kuzaa mimi nakujua.
Ndio.
Kuzaliwa pareni ni nani tu. Ni sehemu kwamba nitokeze na mimi ili niwe kerubi ya mbinguni. Sasa ningetokeza wapi? Hamna kutokeza sehemu yoyote.
Kabisa baba.
Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba lazima pale tujue kwamba Mungu anatusaidia kwamba tujue kwamba yeye ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho. Na ndio yeye na yeye ndio Biblia ametoa hii. Kwa hiyo unapoona Biblia kijani nyekundu sijui ngapi, hiyo achana nayo.
Amina. Ya wapi hiyo?
Biblia ni hii kwamba sisi tulikuwa kwenye giza.
Ndiyo baba.
Sisi tulikuwa watumwa, tulikuwa mateka.
Kabisa kabisa.
Mbona tumekombolewa?
Ndiyo.
Tumekombolewa nini? Tumekombolewa na damu.
Amina.
Ambapo damu nyingine wanabaisha inakuwa ya mizimu. Damu nyingine wanabaisha inakuwa ya matambiko.
Kabisa kabisa.
Damu nyingine wanabadilisha inakuwa ya makafara.
Ndiyo.
Sasa sisi tumesema hapana.
Amina.
Na ndio maana hata juzi katika mwezi wa 8 tumeshughulika na wale farasi watatu.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Wanne ndio tukaenda kukabidhiwa juzi. Maana yake nini? Maana kwamba tutoke na upako, tutoke na upeo.
Amina.
Kwa hiyo hichi kitabu jamani sio cha urembo. Kama wewe ni Mkristo kamili, kama wewe ni mtumishi kamili, kama huna Biblia, kimbia.
Kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Kimbia kimbia.
Hapo karibu unaliwa nyama.
Kabisa.
Anatumia nguvu zake za giza, anatumia nguvu zake za kijini kwao kwa kwanza kukuongoza wewe.
Ndiyo. Amina. Kweli kabisa.
Lakini kama anafungua Biblia kama kwa Musa Richard Mwacha, basi ujue hapo kuna upako wa Mungu.
Ndiyo.
Sababu ni maandiko yanaandikwa, yameandikwa, wanasema kwamba Biblia imeandikwa na binadamu.
Endelea kukaa.
Binadamu gani ameandika kati kabla hujazaliwa hii nchi ipo, kabla hujazaliwa hii dunia ipo, kabla hujazaliwa hii ulimwengu upo.
Kabisa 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 kabisa.
Wewe umeandika saa ngapi? Sema una copy.
Ndiyo.
Na mwingine mnapunguza huko. Kwa sababu mnasema ati yana ukali.
Amina. Wanatoa,
Yaani wajana unaona Biblia tofauti na hii. Angalia kule, yaani kuna mambo anatoa mle ndani ambayo yanaumiza.
wanaweka sura.
Barabara. Kwa hiyo sasa kwa nini sasa pressure anakuambia kwamba mimi siwezi kukupitisha Biblia ambayo imeandikwa, nitasoma kama ilivyo. Maana nini? Kwamba kuna wengine wanabadilisha Biblia, wanaweka maneno yao, yale makali wanatoa. Ndio maana wanani bado unazidi kuwa mkali.
Kabisa
Yesu anasema hapana, umefika mwisho.
kabisa.
Lazima watu some kama ilivyoandikwa.
Umeona bwana?
Lazima watu sura ijue muhimu.
Kwa hiyo ukisoma hiyo Mwanzo nani hiyo Yohana mpaka mwisho hapo utakuta matokeo mazuri sana ambayo yanakupeleka katika kujua kwamba Mungu yupo au hayupo.
Amina.
Mwanzo
Kitabu kile cha Mwanzo 32
32 mstari wa 24 mpaka 28.
32 mstari wa
24 mpaka 28. 24 mpaka 28 kwani.
Amina. Kitabu cha
Mwanzo hapo hapo ulipotoka sasa hivi unaenda tu mbele kidogo.
Mwanzo 32. Ah, okay, sawa.
Sio kwa 25 hapo, ruka tu kidogo mbele hapo utaikuta 32 na 4 28.
Ndiyo. Alafu 20 24 mpaka 28 nitasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko matakatifu yanasema, Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Akakaa peke yake.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Anakata makali ili apate muda wa kuomba.
Akateguka uvungu wa paja la Yakobo, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26 Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Akasemaje?
Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israel, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Onaje? Ila umeshindana na watu naye amefanyaje?
Nawe umeshinda.
Unaposhindana na binadamu, Mungu anakuongezea nguvu kwamba uwashinde.
Ndiyo. Amina kabisa.
Na ndio maana Yakobo akamwambia mimi siondoke hapa mpaka unibariki. Akamwambia kwa jina lako na mimi Yakobo, akamwambia sasa nakubadilisha leo unakuwa Israeli.
Siondoki. Amina
Ambapo sisi ndio tunatumia kwamba vifaa vyote vitakatifu vinatoka nchi teule ya nini? Ya Israeli. Juzi hapa katika vurumai ya Israeli imefanya hivi, watu wakaanza kurudisha moyo.
kabisa. Mm.
Wasema bwana basi kama nchi teule yenyewe ndio hiyo tena imevamiwa, hata siku hatuna mpango wote.
Mm. Mm.
Wewe nani amekwambia? Shetani lazima aingie.
Kabisa.
Anaona kabisa kwamba kuna watu wanakombolewa.
Choko choko.
Lakini Mungu amesaidia tukashinda, na bado tunaendelea kufanya kushinda.
Amina. Kushinda.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba Yesu bado yuko pamoja na sisi na lazima tumtumikie kama ipasavyo.
Amina. Amina.
Yeremia 20 mstari wa 17.
Kitabu kile cha Yeremia 20 mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema, amina Baba, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito.
Mstari wa 17. Soma. Rudia vizuri basi.
Yeremia 20:17, maandiko yanasema, kwa sababu hakuniua
Kwa sababu mamangu hakuniua wakati ana ujauzito wake nilipotoka tumboni, yani maana hajaniminya pale.
nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu,
Na hivyo mama yangu angekuwa ndo kaburi langu,
na mimba yake siku zote nzito
na mimba yake siku zote ilikuwa nzito.
nzito.
Umeona mambo haya?
Amina.
Wewe unakuja sasa unaambia mama, wewe mama mchawi, wewe mama nitakukata shingo, wewe sijui nini. Wewe angekuwa na hasira angekuminyia ukofia huko.
Amina Baba.
Nani angemuuliza?
Hakuna, hakuna kabisa.
Angekuwa ndo kaburi lako. Unaona, kwa hiyo wewe ambaye unamtukana mama yako, achana na mambo.
Mbaya sana.
Rudi nyuma. Ujue kwamba huyo ndo amekutoa duniani, na hiyo yote ambayo unayo unatikisa dunia ni kwa sababu ya mama yako. Ndio maana unaambiwa kwamba mheshimu mama yako na baba yako upate miaka mingi mingi ya kufanyaje?
Amina.
Ya kuishi hapa duniani.
Na heri ya kuishi duniani. Amina.
Sasa wewe mama yako unamtukana mwanzo mwisho.
Amina.
Je, angekuwa na roho mbaya au angekuwa mchawi, angekuminyia ufie pale kwenye mapaja?
Kweli kabisa Baba.
Kwa nini sasa unafanya tofauti?
Amina Baba.
Yesu atusaidie sana. Tuendelee kuheshimu wazazi wetu ambao wametutoa duniani.
Atusaidie sana. Amina. Amina.
Usifanye jeuri, usifanye wewe umeshakomaa.
Kabisa Baba. Amina.
Twende sasa Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sikiliza hapo sasa.
Kitabu kile cha Ufunuo,
Kama ulimezwa kwa njia hiyo, sasa ndio mwanzo kubadilika huko. Twende.
Ufunuo 12.
Kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwani.
Amina Baba. Maandiko matakatifu yanazungumza katika kitabu, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12.
Anasemaje? Twende. Ndio. Hapo hapo kwanza.
Amina.
Kibibilia, kama sio shetani kubadilisha maneno.
Ndiyo kabisa.
Kibibilia, jua ni mwanamume, mwezi ni mwanamke, nyota ni watoto.
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Lakini huyu kabadilisha.
Watoto kabisa kabisa kabisa.
Yaani mwanamke ana vitu vyote hivyo vitatu. Hapana. Hapana.
Mwanamke ana mwezi tu. Ndio maana anaenda siku zake 3.
Kabisa. Ndiyo.
Akienda 7 8 huo ni ugonjwa. Siku 3 tu.
Kabisa.
Ndio maana unakuta wengi pale wanaokolewa na kwa Musa jeni watu anakuambia miezi mitatu mimi naenda tu.
Tatu.
Miezi mitatu mimi sijaona. Wewe utakuwa mwanadamu gani?
Jamani.
Lazima kuna shida.
Kabisa.
Kwa nini huoni siku zako? Kwa nini upate ujauzito?
Kabisa.
Kwa nini ufanye hivi?
Ndiyo.
Yote hayo yanasaidiwa na hili neno hapa. Sasa shetani kachukua, kaanzisha vurumai.
Kabisa.
Anza tena upya. Anza tena moja hiyo hiyo.
Amina baba. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, maandiko yanasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Moja hiyo. Mbili hiyo. Sasa hizo nyota hizo 12 ndio anazo mama.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Mwanamume ana nyota 7 tu.
Kabisa.
Ila mwanamke ana nyota 12.
12.
Sasa nyota hizo 12, kwa nini sasa hiyo shetani kakazigeuza?
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Zimekuwa za kuangamiza.
Ndiyo.
Endelea.
Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ya uchungu wa kuumwa katika kuzaa.
Endelea.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Sasa uchungu, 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 umeelewa maana yake hapo?
Amina. Amina. Amina baba.
Kwa sababu kuna uchungu afu kuna utungu.
Ndiyo.
Lakini maneno yetu yanabadilikaga.
Ndiyo. Kabisa. Na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na
Vichwa 7. Hizo sasa ndio yani hizo ndio nyota za mwanamume sasa.
za mwanaume, na pembe 10,
7 hizo. Na pembe 10, amri 10 za Mungu hizo.
na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Vilemba 7 wiki hiyo.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Unajuaje kama hujaliwa?
Kabisa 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 baba.
Au maisha unaisha sio ya kwako.
Amina.
Umeshaliwa mpendwa. Sasa Mwokozi yuko hapa kesho anakukomboa.
Ndiyo. Amina ngomeni kabisa.
Matatizo sugu. Mwezi wa 9 huu Mungu anakuita akukomboe.
Ndiyo.
Wewe ushaliwa.
Kabisa. Zamani.
Pale pale ulipozaliwa kuna matatizo.
Ndiyo.
Namba 4 tosha, tosha hapo hapo.
Tayari ne baba. Amina, amina baba.
Tosha hapo kutokana na muda. Tosha hapo hapo.
Amina baba.
Twende pale kwa Yona.
Kitabu kile cha Yona, Yona 2:2.
Kitabu cha Yona 2:2.
Amina baba. Maandiko matakatifu yanasema, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu.
Akasemaje? Nilimlilia Bwana kutokana na shida zangu.
Naye akaniitikia.
Akasemaje?
Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu, sauti yangu.
Ukasikia nini?
Amina.
Akasikia nini?
Sauti yangu.
Akasikia sauti yake.
Hakika.
Ayubu
Kitabu kile cha Ayubu,
20 mstari wa 15.
Ayubu 20
20:15, Ayubu 20:15 kwani.
Amina baba. 20:15.
Soma.
Amina baba. Maandiko matakatifu yanazungumza, amemeza mali
Amemeza mali.
naye atayatapika tena,
Yule mtesi wako lazima atapike tena zile mali zako alizomeza.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Mungu atayatoa tumboni kwake akurudishie.
Kabisa kabisa.
Endelea.
16. Ata Amina.
Shetani ameshindwa.
Ameshindwa kwa jina la Yesu. Ataamwa sumu ya majoka na ulimi wa fila utaumwa.
Utaumwa. Endelea.
17. Hata angalia hiyo mito ya maji, vile vijito vilivyojaa asali na siagi. 18. Aliyoyataabikia kazi atayarudisha.
Achana hapo huko.
Amina.
Atarudisha tu, atake asitake.
Lazima.
Atarudisha tu.
Amina baba.
Atarudisha tu.
Amina baba.
Unajua bwana, kuna hatima iliyomilikiwa toka tumboni kwa mama yako.
Kabisa. Ndiyo.
Hii ilikuwa ni vita.
Ipo.
Sasa hii ni hatima ambayo ni hatima ambayo ilimilikiwa toka tumboni kwa mama yako.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Isaya
Kitabu kile cha Isaya 6 mstari wa kwanza.
6 mstari wa kwanza. Soma.
Amina amina. Maandiko matakatifu yana okay, sawa. Kitabu kile cha Isaya
1.
6:1. Maandiko matakatifu yanasema,
Soma.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Ehe. Kiti cha nini?
Cha enzi, cha enzi.
Kiti cha nini? Bwana katika kiti cha enzi.
Ndiyo.
Sasa mimi nawaambia kitu kimoja, kwamba zipo aina mbili za malaika.
Amina baba. Ndiyo.
Sawa eh?
Ndiyo.
Ziko aina mbili za nini? Za malaika.
Malaika. Ndiyo baba.
Malaika wa kwanza ni malaika wa nuru.
Malaika wa kwanza kabisa.
Malaika wa pili ni malaika wa giza.
Amina.
Kwa lazima ujue kwamba mkono wa kuume ni malaika wa nuru, mkono wa kushoto ni malaika wa giza.
Amina. Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Amina.
Sawa eh?
Ndiyo.
Alafu mbingu zipo za aina mbili.
Ndiyo.
Mbingu ziko za aina tatu. Sorry, ziko aina tatu.
Kabisa.
Mbingu zipo za aina tatu.
Tatu. Amina.
Mbingu ya kwanza ni mbingu ya mwili.
Ndiyo. Mbingu ya mwili.
Mbingu ya pili ni mbingu ya nafsi.
Mbingu kabisa.
Mbingu ya tatu ni mbingu ya roho.
Amina.
Sasa kabla tujaendelea, tupate break fupi, alafu tukirudi sasa tunazungumzia ibada ya kesho yenye matatizo sugu yaliyoshindikana.
Ndiyo. Amina. Ndiyo baba. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini mambo hayaendi?
Amina amina. Kwa nini?
Kwa nini tumekwama?
Kabisa kabisa kabisa.
Nani anafanya? Karibu kuhani mtangazaji, tuingie kwenye matangazo machache ili tunaporudi tumalizie kipindi chetu katika ibada ya kesho ambayo iko mbele yetu ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 2025.
Asante. Asante baba. Amina. Kabla tujapata mapumziko mafupi, mimi nikukumbushe tu kwa siku ya leo Alhamis, mtumishi wa Mungu anapotoka hapa kwenye kipindi majira ya saa 5 atakuwa anaonana na mtu mmoja mmoja, na moja zile siku ambazo zinakuwa ni ndefu tunaizungumzia siku ya Alhamis na Jumatatu huwa kuna takribani masaa ya kutosha kuanzia saa 5 mpaka saa 2 za usiku.
Ndio. Ndio.
Baba anaonana na mtu mmoja mmoja, lakini kumbuka tu utamsikia tena hapa kwenye kipindi kizuri kama hiki cha mkesha kuanzia saa 4 mpaka saa 7 za usiku. Jana tulikuwa na kipindi kizuri kabisa, tulibarikiwa.
Asante sana.
Naamini kwa wote ambao waliweza kufuatilia mikesha hii. Ukifuatia mkesha huwezi kuacha kufuatilia mkesha.
Huwezi kuacha kusema hapo watu msio na roho mbaya.
Mkesha ni mizuri sana.
Like kabisa. Wewe jana like bwana, na Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Kwamba kuhani niko pamoja na wewe.
Tuko pamoja.
Lakini wengine wamekaa kimya, hawasikilizagi.
Kwa nini unakaa kimya?
Hawasikilizi.
Kabisa kabisa.
So kukaa kimya. Nimsikiliza kwa msanga atanisaidia nini?
Hawasikilizi kabisa, mbaya sana.
Twende tutafika, lakini madhabahu si hii.
Ndiyo, na ni vyema pia hata kama unatusikiliza kwa wakati huu na majira haya, hata kama ukiwa ni staff wa 97.1, tuma tu ujumbe, sema jamani tuko pamoja, inapendeza zaidi na inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo msikilizaji ambaye unakuwa unatusikiliza pia tukushukuru kwa ambao umekuwa ukituma jumbe zako hapa studio, ukituambia kwamba tuko pamoja. Asante sana. Kuna huyu hapa nishaona ujumbe wake, anasema tunafuatilia kwa uzuri kabisa Comrade Mwalimu Kalisi Joseph aka Kajo kutoka Magubike, mmoja wa wadau wetu wa nguvu kabisa.
Abarikiwe sana. Abarikiwe sana.
Kwasa Kwasa kutokea Pangawe, John Joseph kutokea maeneo ya Pangawe, Mungu awabariki sana. Anasema Bwana kwa wakati na majira haya tuko pamoja. Asante sana ndugu yangu Wallace John kutokea Lukobe. Asante sana Machichi wa Machichi kutoka Machichi Lodi pale, Mungu awabariki.
Ndio.
Lakini pia Kapuku wa Kapuku, mshona viatu maarufu, Mungu akubariki sana. Anasema kwa majira wakati huu tuko pamoja sana.
Abarikiwe sana huyo.
Mtumishi wa Mungu anapatikana kwa namba ya 0712 36 97 96. Asante sana Janet, nimeona ujumbe wako kutokea maeneo ya Bigwa, bila shaka anasema Janet kutoka Bigwa, tuko pamoja, huwa nabarikiwa na mahubiri ya Baba Kuhani Msangi.
Abarikiwe sana.
Asante sana, mmoja wa wadau wetu wa nguvu kwelikweli anaitwa Janet kutoka maeneo ya Bigwa. Pia tumekuwa tukipokea sana jumbe zake kutokea Bigwa. Janet, tubarikiwe sana.
Yesu ambariki sana.
Amina baba. Na wewe ambaye bado hujafanya hivyo, unaweza ukafanya ukatuma ujumbe wako ukatuambia tuko pamoja, na nikirejea hapa nitakuja kupitia pia ujumbe wako 0761555151, na unaweza kuwa na chochote cha kumwambia baba yetu hapa ama kuuliza, baadaye atatoa nafasi hiyo kwa kupiga simu kupitia namba ya 0761555151 na tutapata nafasi hiyo ya kuweza kusikilizwa. Nimekutajia call center kwa wewe ambao unakuwa uko nje ya mipaka ya Morogoro na unahitaji aidha vifaa vya kiroho, unahitaji maombi kwa njia ya simu na uko mbali hauwezi kufika ofisini kwa kuhani, basi tumia namba 0748774660, 0748774660 au WhatsApp alama ya kujumlisha 255 746 583 456, saa 24 siku 7 za wiki. Lakini tuna vyombo vya sadaka, unaweza ukatuma sadaka yako na ikamfikia baba yuko mlimani kwa wakati na majira haya, na akazidi kukuombea baraka katika shughuli zako, lakini ufungulivu katika changamoto ambazo unazipitia.
Ukiziambatanisha na sadaka inakuwa ni manukato safi mbele za Mungu. 0755, hii ni M-Pesa Vodacom, 0755 29 30 78. Jina ni Musa Richard Mwacha. 0755 29 30 78. Jina ni Musa Richard Mwacha. Lakini tuna namba nyingine kwa M-Pesa 0756 81 89 04. Jina ni Fresh Spring Fellowship. 0756 81 89 04. Jina ni Fresh Spring Fellowship. Unapotuma sadaka yako utatokea jina hilo. Na kuna nyingine 0713 45 72 34, 0713 45 72 34. Jina ni Musa Mwacha. Tuna NMB Bank account watumiaji wa huduma za kibenki. NMB Bank account ni 203 100 572 67. NMB Bank account 203 100 572 67. Jina ni Fresh Spirit Fellowship. Asante sana kwa wote ambao mnaenda kutuma jumbe zenu fupi hapa studio. Anasema jeni toka Bigwa, ningependa kuuliza Jumamosi ibada inaanza saa ngapi?
Saa 10, saa 10.
Saa 10.
Karibie sana.
Karibu sana Janet, kuanzia majira ya saa 10.
Mungu akubariki sana.
Amina. Anasema naitwa Richard kutoka maeneo ya Bigwa, mda mpya niko nabarikiwa. Huu ni mda wetu mpya, karibu sana, naendelea kubarikiwa. Niko na baba yetu kuhani Msangi, yuko anaendelea kutufundisha neno la Mungu, kutufungua na anaendelea kukukaribisha kwa wewe ambaye unakuwa una uhitaji wa kuonana naye, unahitaji vifaa vya kiroho, unahitaji maombi na maombezi, unahitaji tu wana kuja kupokea baraka za kikuhani, karibu sana ofisini kuanzia majira ya saa 5 mpaka majira ya saa 2. Tuna muda mzuri kabisa. Ah, baba upumzikaji baba.
Hakuna kupumzika hiyo. Babangu yuko mlimani, mimi nitapumzika vipi?
Amina, asante sana. Basi mimi nikushukuru sana msikilizaji na nikutakie usikilizaji mwema. Endelea kubaki hapo hapo, tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea sasa moja kwa moja baba atakuja kwa ajili ya kuweza kuzungumzia ibada ya siku ya kesho. Asante, endelea kuitegea sikio 97.1 Arise FM Radio Morogoro.
Niko kwenye redio namba moja Morogoro. Kuhani Msangi, Anko Sammy wana mambo. Jumatatu mpaka Ijumaa tuko tayari. Saa 3 mpaka 5 muziki unakali. Arise FM tunajaza nafasi zetu. Kiboko ni Yesu, tunashukuru.
Boko ni Yesu, tunashukuru. Kuhani Msangi, sauti ya upako.
Kuhani Msangi, sauti ya upako. Anko Sammy, tunachangamka.
Watu wataka kufa. Sikia hiyo. Watakufa kweli mwaka huu. Kwa hiyo nimekuja nayo sasa hivi.
Kila siku tunasikiliza tukiwa na furaha.
Wenyewe watulie, wewe wapole.
Arise FM tunatukuza jina la Mungu.
Mosi tunarudi saa 4 mpaka 5.
Jumamosi tunarudi saa 4 mpaka 5, tunakuletea fano. Muziki unasafisha roho zetu, nikiwa na wewe tunaungana pamoja. Kiboko ni Yesu,
Boko ni Yesu, tumaini letu, ngoma za kiroho zikipepea hewani.
ngoma zikipepea
Kuhani Msangi, sauti ya upako, Anko Sammy, tunachangamka.
kuhani kila siku tunasikiliza tukiwa na furaha.
Siku tunasikiliza kiwa na furaha.
Arise FM tunatukuza jina la Mungu. Kiboko ni Yesu, twende pamoja. Muziki wetu ni wa sifa na shukrani.
Imekufikia popote ulipo. Makuhani wasaidizi wametua Morogoro kwa maombi na ushauri. Wapigie sasa 0712 36 97 96. Kuhani Msangi Gairo, wapigie makuhani Kuhani Alfredi na Kuhani Ivan 0783 11 29 86 na 0684 28 07 69. Haya sasa, ngome ya Yesu Kristo imekufikia hapo ulipo.
Mashela o malolio.
Siku ya Ijumaa itakuwa ni ibada ya kushughulikia matatizo sugu yaliyoshindikana.
Amina.
Ikiwa ni pamoja na kupokea mafunzo ya namna ya kumwona Yesu katika msimu huu.
Amina Baba.
Zamu ya Mungu kujifunua kwenye maisha yako.
Amina.
Uko tayari Yesu ajifunue kwenye maisha yako, kwenye zamu yako?
Niko tayari.
Ijumaa tutawahi sana kwa sababu nimepewa kibali pia cha kufungua dirisha la ndoto.
Amina Baba.
Ambapo tutaanza kusikiliza ndoto moja kwa moja.
Amina.
Wakafanya na viapo na maagano, wakaapishana kuliko huyu mtu afanikiwe, bora nife. Shetani naye akawaambia leta hiki, leta hiki, hatafanikiwa. Ghafla wanakuta baba yao joka kalala chini na wao wenyewe wamefeli. Umechoropokaje kwenye mikono yao na mikono ya baba yao yule joka?
Yes.
Wamekupa kansa, wamekupa sukari, wamekupa HIV, wamekupa kifafa, wamekupa mauvimbe, wakitegemea wameshapanga unakufa.
Yes.
Ghafla tarehe walioipanga, mwezi waliopanga, wanaona umefuka, unaenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kapita wapi huyu?
Ghafla sawa, wewe Ngomeni imetupitisha.
Wanakutana na malaika anawaambia hayuko hapa, mmekuja kumtafuta nani? Wanasema ni Mathayo tuliyemfungia hapa. Wanamwambia hayuko hapa, yuko kwenye kundi la matajiri, yuko kwenye orodha ya watu waliobarikiwa, yuko kwenye orodha ya watu walioinuliwa, hayuko hapa.
Hayupo, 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 hayupo.
Ninaamuru popote walikokufungia, watakapokwenda kukutazama, wakute haupo, umeshika njia ya kuelekea kwenye hatima yako.
Nipige picha,
Fungueni, mwacheni aende zake.
haya, Bye bye.
Mfungueni, mwacheni aende zake.
Amina.
Geuka juu, sema naenda.
Naenda.
Sasa kwa huduma ya maombi na ushauri, popote ulipo nchini Tanzania, unaweza kutupigia Ngome ya Yesu Call Center 0748 77 46 60. Kwa wale walioko nje ya nchi, diaspora, tupigie ama ujumbe mfupi kupitia WhatsApp namba 0746 58 34 56.
Tunao timu maalumu ambayo inafanya kazi masaa 24.
Yes.
Ukipiga usiku, ukipiga mchana, kuna dharura yoyote itatufikia moja kwa moja ofisini.
Amina.
Na kuifanyia kazi moja kwa moja.
Amina.
Ngomeni Call Center, tuko hewani saa 24 kukuhudumia. Arise FM 97.1 Morogoro, Mwamba Katua Morogoro, Kuhani Musa Richard Mwaja.
Sasa hii mimba toa kabisa jamani. Wewe ukisikiza nyimbo hii naamini Kuna kitu ambacho utaweza kujifunza kwamba kuna watu ambao wamekuwa toka tumboni mwa mama yao wanasemwa, wakati mwingine wanapangiwa mipango mibaya ya kiovu na shetani kabisa, lakini hawana kosa. Huenda hata wewe pia kwa upande wako umeitokea, ulisemwa, labda kuna mambo kuna majaribio kadhaa yalitoka kufanyika yakaondoka na kitu ambacho sio kizuri kwa upande wa kwako. Basi ni wakati wa kuweza kukomboa vyote hivyo ambavyo vimenenwa, vimefanywa kwa ajili ya kwako kupitia watumishi wa Mungu ambao Mungu amekuwa akiwapa mafunuo kila siku. Na katika mwezi huu wa 9 ni mwezi ambao watumishi wa Mungu wanasimama na sisi kwa ajili ya kuweza kukomboa uzao wetu na siku zetu za kuzaliwa. Niko na mtumishi wa Mungu Kuhani Msangi. Na wakati huu sasa ni wakati mzuri. Kwanza tukushukuru kwa wewe ambaye tuko pamoja kwa wakati huu na majira haya kokote kule uliko. 0761555151 ndio namba ya kuweza kutupata hapa. Lakini baba akitoka hapa saa 5 kamili ataonana na mtu mmoja mmoja mpaka majira ya saa 2 za usiku. Kwa hiyo karibu sana ofisini kwake. Namba ya simu ni 0712 36 97 96. Hii ni namba ya baba yetu Kuhani na mchungaji Wilfred Paulo Msangi. Baba karibu.
Asante sana. Baada ya mapumziko machache Tumerudi tena katika kuendelea na jambo letu ambalo liko mbele yetu.
Ndiyo baba. kabisa
Na jambo hilo kubwa sana ni la kuhusu ibada ya leo na ni ya kesho.
Ndiyo baba.
Unajua mimi napendaga niseme leo kwa sababu ndio maana natamani hiyo siku ifike saa 6 niweze kusema leo.
saa 6 Amina baba.
Ama kusema kesho, kesho kutwa mimi huwa ninapata shida sana.
Kabisa baba.
Sababu nataka kitu cha hapo hapo.
Kweli kabisa baba.
Kwamba leo ikishafika saa 6 nasema kwamba leo saa 8 au saa 9 kuna ibada inaanza pale.
Ndiyo. Kabisa.
Inakuwa ina power sana.
Amina.
Lakini huwezi kubadilisha siku kwa sababu leo Alhamisi ndio tunagawa alfa na omega katika wiki.
kabisa Oh.
Kwa sababu Jumatatu, Jumanne, Jumatano tunaita ni alfa.
Ndiyo.
Ila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunaita ni omega. Hii Alhamisi inasimama katikati.
Kabisa baba. Katikati.
Sina siku 7.
Tatu za mwanzo, tatu za pili.
Za mwisho. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba alfa tumemaliza leo.
Kabisa.
Saa 6 ikishafika leo, saa 6 za usiku tunamaliza alfa.
Amina.
Kwa hiyo tunaingia tena omega Siku tatu tena mbele.
Omega. Kabisa.
Ili tuweze kutimiza hizi siku 7 ambazo ziko mbele yetu.
Amina baba.
Najua hizi tarehe tusipozifuata.
Kweli baba.
Hata kama unamtumikia Mungu huwezi kujua kama unamtumikia Mungu aina gani.
Utapotea.
Ndio maana unakuta saa 6 kamili za usiku ndio mambo yote huwa yanabadilika.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Iwe mwezi, iwe mwaka, iwe siku, iwe tarehe, iwe hata wewe mwenyewe miaka yako kubadilika. Huwezi kubadilisha mchana.
Kabisa baba. Ndiyo baba.
Jua linawaka usiku mchana kabisa.
Kabisa.
Unataka kubadilisha jina, utabadilishaje tarehe wewe?
Haiwezekani.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba hizi tarehe zina maana sana.
Kweli baba.
Kesho tarehe 12.
Kesho.
Sawa eh?
Ndiyo.
Kesho tarehe 12.
Ndiyo.
Mwezi wa 9 2025.
Mwezi wa 9 Kabisa baba.
Na ni ibada ya pili.
Ndiyo.
Ya siku ya Ijumaa.
Kabisa.
Ya kwanza kama unavyojua tulikuwa kwenye mkesha.
Kesha farasi.
Lakini kesho inakuwa sasa ni ibada kamili kabisa.
Kabisa.
Ya mwezi wa 9.
Ndiyo.
Toka tupokee mwezi huu.
Kabisa.
Na inakuwa ni siku ya 12.
Ndiyo.
Baada ya kuipokea tarehe 1.
Kabisa.
Nini maana yake? Hapo kuna jambo ambalo tutakuwa tulifahamu.
Ndiyo.
Kwamba je, toka upokee tarehe 1 mpaka tarehe ya leo, katika ibada zote ambazo zimepita, ipi ambayo umepata package yako?
Kabisa kabisa.
Kama hakuna, bado hujapokea mwezi.
Kweli.
Ndio maana hata mambo mengine inabidi kwamba Mungu atulazimishe kufanya, kwa sababu mengine hatuwezi tukafanya.
Kabisa kabisa.
Kwa lazima Mungu atusaidie sana tuweze kubarikiwa sana.
Amina.
Ili tuweze kupata package yetu kwamba tufanye nini ili Yesu aweze kutubariki.
Kweli kabisa.
Ibada ya kesho sio ya kukosa.
Ndiyo.
Ibada ya kesho ni Ijumaa ya pili baada ya kupokea huu mwezi.
Kabisa.
Lakini itakuwa ni ibada ya kwanza Ijumaa kuifanya kuanzia saa 8.
Kabisa.
Sababu ya juzi ilikuwa kuanzia saa 12 jioni.
Ndiyo.
Sasa hapo masaa yana tofauti hayo.
Kabisa kabisa.
Kwa nini ile ilianza saa 12 na hii inayokuja inaanza saa 8 lakini tarehe 12?
Ndiyo.
Lazima ujue kuna solution moja imetokea hapo. Mungu ameamua kuiweka wazi ili watu tuweze kuijua.
Kabisa kabisa.
Lakini utaijuaje katika umezaliwa katika uzao ambao sio mzuri? Lazima uzao ule uliozaliwa lazima ubadilishe uwe mzuri, kwamba matatizo sugu yaliyoshindikana.
Ndiyo.
Au kujua kwamba makusudi ya kwako na Mungu kukuweka duniani, ile miezi 9 tumboni kwa mama yako ilikuwa ina maana gani? Ndio maana tumezungumza pale mwanzoni hata kwenye mkesha wa jana kwamba cha kwanza kuumbwa ilikuwa ni roho. Ya pili kuumbwa ilikuwa ni udongo.
Ndiyo.
Ya tatu kuumbwa ilikuwa ni miezi 9 tumboni ambayo umekaa kwa mama na baba.
Amina.
Unaona bwana, wewe kwa baba ulikuwa kiunoni, kwa mama ulikuwa tumboni.
Amina.
Wote wameshiriki pale.
Kabisa.
Ndio maana unapoambiwa, unapofanya maombi ya kuomba uzazi, mwanamke anashika tumbo.
Ndiyo. Amina.
Sawa eh?
Amina.
Mwanamume anashika kiuno.
Kumbe.
Mwanamume hawezi kushika tumbo. Wewe unabeba mimba bwana, mbona unataka tuogope mchana mchana? Bwana tunaombea uzazi leo, wanaume na wanawake tunaombea uzazi. Haya, shika nani sehemu zako za uzazi. Wewe mwanamume unashika tumbo. Unatushangaza, unatuaibisha.
Mbali. Imekaaje?
Hii inakaa unashika kiuno.
Kiuno.
Ndipo mwanamume alipo uzazi wake ni kiunoni. Sawa eh? Ni kizibo wapi? Kiunoni.
Watoto wa viuno vyangu.
Watoto wa viuno vyangu. Sasa tumboni ndo anashika mama. Mbona tumbo langu alipati ujauzito?
Amina.
Sasa unashika tumbo unapata ujauzito wewe. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo haya mambo yana maana yake.
Amina.
Lakini utajuaje sasa?
Amina.
Lazima upate madhabahu ambayo inakufundisha. Sawa eh?
Amina.
Madhabahu 7 zinazowazuia watu kwenda walikoandaliwa.
Amina.
Hizi madhabahu saba hizi ndizo zinazotutesa sisi.
Kabisa. Ndiyo.
Wewe Jumatatu mpaka Jumapili hauna kitu.
Kabisa.
Jumatatu mpaka Jumapili wewe unalala tu, unaamka saa 8, unaamka saa 9. Kuna watu hawajaamka saa hizi unajua.
Kwa nini? Bado.
Anasema bado hapajakucha.
Nie.
Kwanza niamke niende wapi? Yaani maana hana pa kwenda.
Mbaya sana.
Yaani maana akili zimefika wapi? Zimefika mwisho. Na kwa nini akili zake zinafika mwisho?
Kabisa baba. Ndiyo.
Hana madhabahu ya kwenda kuzungumza shida zake.
Kabisa.
Sasa ngome ya Yesu inakuomba sana kwamba usikilize madhabahu.
Ndiyo. Amina.
Naruhusiwa kumpokea mtu?
Kabisa kabisa baba.
Halo?
Halo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Naongea nani kutoka wapi?
Mimi niko Kionda.
Kionda. Kionda Morogoro. Haya, karibu.
Ndio niko hapa ofisini hapa hivi. Sasa sijaona mtu hapa. Nimekuwa naona chini hapa.
Basi wewe nisubiri, niko kwenye radio ndio maana natoa matangazo. Niko kwenye radio mpaka saa 5 kamili ndio natoka.
Niko nje hapa kwenye matangazo.
Nasema hivi, nisubiri, niko radio, nikitoka nitakuja kukuhudumia.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amina. Abarikiwe sana. Lakini hapo hapo baba.
Ndio maana natoa matangazo.
Kabisa. Lakini hapo hapo kuna wanasema samani, napenda kuuliza kama nahitaji kupata huduma ya baba naipataje?
Ndio. Njoo mimi nitakuelekeza.
Maana mimi nimebanwa sana kazini kwangu.
Sasa kama unataka wewe kwanza umebanwa kazini kwako.
Shughuli inaanzia.
Huyo baba unamuonaje?
Kweli kabisa.
Akufate kazini kwako? Kama umebanwa kuja kumuona kwa MSANGI hapa Morogoro.
Ndio.
Sasa utamuonaje baba ngomeni?
Ndio, ndio, ndio.
Na kazi imekubana, unafanyaje sasa?
Ndio, ndio.
Unajua kuna kitu kimoja watu hajaelewa.
Amina.
Anayeponya ni Yesu, sio kuhani Musa wala sio Msangi. Ndio maana unaambiwa kwamba tuonane uweze kupata vifaa vya kiroho.
Ndio.
Lakini mbona tuseme wewe kazi zote unafanya siku zote, hata kama umefiwa.
Ndio.
Unasema mimi niko kazini siwezi kwenda kuzika. Mbona unaomba ruhusa?
Kabisa. Kabisa.
Una shughuli yako ya mwanao au una shughuli yako ya mtu yoyote ambaye anaoa au anaolewa, unaomba ruhusa kwenda kule.
Ndio. Kabisa.
Kwa nini kanisani?
Kabisa kabisa.
Wewe tunaambia siku zote unafanya kazi una mapumziko, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kabisa.
Haya, natoa oda hii mpaka usiku saa 2 niko ofisini. Kweli hiyo kazi unafanya mpaka asubuhi?
Amina. Hapana.
Hapana, wewe usiwe mwongo.
Hapana.
Unapotuma, unapopata nafasi zako za mambo mengine na ili la Mungu fanya vile vile. Umeona bwana?
Kabisa. Ndio.
Sasa wanataka uonane na baba wa kiroho kabisa, ni ambaye kwa ni Musa. Alafu anasema kwamba sina nafasi ya kutoka hapa ofisini. Anakuonaje sasa?
Kabisa kabisa.
Kwa sababu lazima atakwambia njoo nione.
Ndiyo.
Sasa baba nitatokaje huko kazini? Sasa nikusaidieje mwenzangu? Kwa sababu kama ni kwenye simu umeshaombewa sana.
Ndiyo.
Umeelewa eh?
Kabisa.
Ndio maana na mimi napenda kutoa matangazo ili mtu asipoona kwamba nimepokea simu yake asione kwamba mimi najeuri labda wakati nazungumza kila siku hapa nataka watu wa kuhudumia. Sasa ninapotoa tangazo la kwamba nisubiri nani ni kuanzia saa 5 kamili ndio nitakuwa ofisini.
Amina. Ndiyo.
Ina maana kwamba siruhusiwi kupokea simu nikiwa kwenye radio.
Ndiyo.
Ili nimefanya tu kumpokea ili nielewe kwamba nini kinachomsumbua. Kwa sababu amepiga sana.
Amina. Ndiyo.
Kumbe sasa kashafika ofisini anataka huduma.
Amina baba.
Sasa siwezi kuacha watu wengi kuwahudumia nikawahudumia mtu mmoja.
Amina baba.
Fata utaratibu.
Amina.
Fata utaratibu na Yesu atakuongoza.
Utaratibu. Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina baba.
Fata utaratibu, fata ratiba.
Utaratibu.
Ndio maana nimetoa ratiba.
Amina.
Ili usikereke.
Kabisa kabisa.
Kwamba huyo jamaa katoa namba 012 nini, lakini mbona hapatikani? Mbona simu yangu inaita tu haipokelewi?
Ndiyo. Kwa nini?
Jamani, niko studio.
Amina.
Nina kibarua changu na mimi.
Amina.
Hichi ni Yesu kanipa. Sasa siwezi kukimbia nikaacha watu wote hapa nikakufuata wewe mtu mmoja.
Kabisa. Amina.
Nisubiri hapo, nakuja sasa hivi. Bado muda mfupi tu.
Amina.
Kwa hiyo unajikuta kwamba lazima ujue kwamba madhabahu gani ambayo unaweza kuitumia ikakufungua. Sawa eh?
Amina.
Madhabahu ipi ambayo unaweza kuitumia ikakufungua?
Kabisa kabisa.
Hiyo madhabahu ni moja tu ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, ambayo ina jicho la kuona matatizo ya mtu.
Kabisa.
Umeona eh?
Kabisa kabisa.
Tuko sawa?
Tuko pamoja baba.
Tunaenda vizuri?
Tunaenda vizuri kabisa.
Tuko hewani kama kawaida?
Tuko hewani baba.
Inawezekana ikawa imekatika, si hatujui.
Ah, wezi shetani.
Na hii kitu nishaipiga marufuku na haitatokea tena.
Shetani ashindwe. Amina.
Sababu nimekuja hapa Jumatatu kutoka safari, nikawahi nikapumzika ndani.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Nikajua usiku nitakuwa kwenye mkesha.
Ndiyo.
Naangalia toka nilipokuja redio hakuna. Mpaka asubuhi. Ni siku ya Jumanne ndio redio iko hewani.
Mbaya sana.
Nasema huyu shetani sasa namshughulikia kikamilifu.
Amina.
Nitatoa gharama yangu kumshughulikia shetani mpaka hakikisha kwamba anaachia hii redio.
Amina, amina.
Na kweli namshukuru Mungu toka Jumanne mpaka leo mambo yanaenda vizuri. Na hiyo ndio inatakiwa.
Amina baba.
Kwa sababu kuna watu wengi wanasikiliza redio wanataka kufunguliwa.
Amina baba. Kabisa. Kabisa kabisa.
Haiwezekani. Huyu shetani anashughulika, mimi nitashughulika naye mpaka mwisho wa safari. Kama ni mtu anatumika tutajua.
Amina. Kweli.
Tusome Hesabu 23 mstari wa kwanza. 23
Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7.
mstari wa kwanza. Unapokwenda ibadani kesho, beba sadaka ya madhabahu.
Ndiyo. Amina.
Beba sadaka nini? Ya madhabahu.
Madhabahu. Amina.
Usiende mikono mitupu, utakuwa upokei.
Ndiyo.
Wewe unaenda kanisani mikono mitupu, lakini ukienda hotelini unakwenda unakula chakula cha 5,000. Wewe si mzimu wewe.
Kabisa kabisa.
Wewe si umerogwa wewe.
Mwingine akitoka pale pale nje vitu anavyokula.
Yaani anakuambia hivi, mimi sadaka sitoi, heri nikale kuku na chips pale. 5,000.
Mbaya sana.
Lakini sadaka ibada na kwanza mwanzo mpaka inaisha hajashiriki hata madhabahuni.
Mbaya sana.
Endelea.
Ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Amina baba.
Tosha hapo hapo. Luka nenda 22 pale pale.
Amina baba.
Hiyo 23 nenda 22 mstari 22.
22 hapa maandiko matakatifu yanasema, Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. 22 tayari, niendelee.
30.
30.
Hesabu 23 hiyo mstari wa 30.
30 sawa baba.
Mbona ipo hapo?
Basi Balaki akafanya kama Balaamu
Kama Balaamu alivyosema.
alivyosema, akasogeza sadaka ya ng'ombe mume na kondoo mume juu ya kila madhabahu.
Kila madhabahu. Sababu ziko saba hizo najua.
Ndiyo, zilikuwa 7 madhabahu.
Ziko saba madhabahu, ziko saba.
Ndiyo, ndiyo.
Kuanzia chini ziko madhabahu saba mpaka juu. Ndio maana siku zote hata siku moja tulifanya ibada ya kuonyesha kwamba tunakwenda mpaka madhabahu ya saba.
Kabisa. Ndiyo.
Kuonyesha kwamba wale wachawi tunawateketeza.
Kabisa.
Haiwezekani wewe. Mimi sasa hivi ni fariki sasa hivi afu nipeleke eti kwenye madhabahu za ajabu ajabu. Ukanifikia tani 7 mimi. Wewe una matatizo gani?
Mbaya.
Kaburi langu utakuwa ulijengee. Sababu tayari shatoka katika udongo.
Kabisa. Ndiyo.
Ndio maana wanaambia mtu wa kwanza toka katika udongo, mtu wa pili atoka wapi? Atoka mbinguni.
Mbinguni.
Sasa utafanyaje jambo hili?
Amina baba. Kabisa kabisa.
Lazima Yesu akubariki sana, ujue haya madhabahu unayotumikia ni madhabahu za aina gani.
Amina.
Kama hazifai kimbia, uziachilie.
Amina. Amina. Kabisa.
Yoshua
Kitabu kile cha Yoshua
13
13 mstari wa 22.
mstari wa 22. 22 bwana.
13:22. Maandiko matakatifu yanasema,
Ndio.
Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua.
Umeona sasa?
Amina.
Kati yao wengine wafanyaje?
Waliowaua kabisa.
Waliowaua. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kabisa.
Amina.
Yanatendeka.
Yapo kabisa.
Unaona bwana? Sasa wanaofanya hivi ni nani? Ni wachawi. Wanaofanya hivi ni nani?
Wachawi, washirikina
Ni washirikina. Wanaofanya hivi ni nani? Ni wale ambao hawataki maendeleo katika maisha yetu.
kabisa kabisa. Amina.
Kwa hiyo hili jambo lazima tulifanyie kazi kwenye mwezi huu wa 9 kuhakikisha kwamba haliendelei kuwepo, ili Yesu atusaidie.
Ndiyo. Amina baba.
Ndio maana unaambiwa katika hizi karama 9, mbona zinakuwa ngumu sisi kuzishika?
Atusaidie sana. Ndiyo.
Mbona zile zingine tunazishika za kutosha kabisa, za shetani 15 zile.
Kabisa.
Hizi 9 zimekuwa ngumu kwetu.
Kabisa. Kwa nini?
Maana yake ni nini? Maana yake kuna jambo ambalo linafanyika pale. Umeona bwana?
Amina baba.
Unajua kuna kitu kimoja lazima wajue watu kwamba hapa tulipo sasa hivi kuna kusudi Mungu ametupa ili tumjue kwamba anapotuagiza kwamba twende katika madhabahu yake tukashughulikie matatizo sugu, lazima na ile tatizo la karama zetu tulishughulikie.
Ndiyo baba. Amina. Amina. Kabisa kabisa.
Sababu hili ndio linatuletea shida sana katika maisha yetu mpaka sasa hatupati maendeleo.
Ndiyo baba.
Kwa sababu hizi karama hatujazishika.
Kabisa kabisa kabisa.
Karama ya kwanza ni kama tulivyosema ni karama ya upendo.
Upendo.
Sawa eh?
Ndiyo.
Karama ya pili tumesema ni karama ya furaha.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Karama ya tatu tumesema karama ya amani.
Amina.
Karama ya nne tumesema ni karama ya uvumilivu.
Kabisa.
Karama ya tano tumesema ni karama ya utu wema.
Kabisa.
Karama ya sita ni karama ya fadhili.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Karama ya saba ni karama ya upole.
Karama ya saba. Amina baba.
Karama ya nane ni karama ya uaminifu.
Karama ya nane. Uaminifu.
Karama ya tisa ni karama ya kiasi.
Kabisa.
Umeona mambo haya?
Ndiyo.
Kwa lazima tujue kwa nini Mungu anatuambia hivi.
Amina.
Wapi tunakosea?
Kweli kabisa baba.
Unaona maana?
Wapi?
Kumbe tunakosea kwa zile karama 15 ambazo ukifungua kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5 kuanza mstari wa 18 mpaka wa 21 kwa hebu tusome pale tujue kwamba kwa nini hizi karama tunazipenda sana kuliko hizi ambazo tumepewa.
Amin. Galatia 5. Amina. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Unajua karama ziko aina mbili hizi. Kuna za shetani na kuna za Mungu.
Kabisa baba.
Sasa za shetani ziko nyingi lakini ndio watu tunazipenda.
Ndiyo.
Lakini hizi tisa za Mungu tunaona hizi hazifai.
Kabisa. Wagalatia 5:18 maandiko yanasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi,
Soma. 1, 2, 3, 4, 5.
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Endelea. Umeona mambo hayo?
Amina.
Hayo ndio watu tunayapenda kweli.
Kabisa kabisa.
Yaani hayo mtumi mtu.
Ndiyo.
Hayo mwambie mtu.
Kabisa kabisa.
Washatu mwambie mtu. Eti twende kazini.
Ehe. Ehe.
Anajua kabisa kwamba anaenda kazini.
Tena saa 6 mchana.
Lakini la sasa mchana jua liko katikati.
Mbaya sana.
Wewe ni laana hiyo.
Kabisa kabisa.
Laana hiyo.
Kabisa kabisa.
Wewe unajua kabisa kwamba Kristo ameteswa amekufa saa 6 mchana.
Ndiyo.
Wewe ndio uko kifuani.
Ah, mbaya.
Wewe sikuwa salama wewe.
Mbaya sana baba.
Wewe sikuwa salama wewe.
Ndiyo.
Yaani mtu ambaye amekuja kuokoa dhambi zako yuko msalabani.
Ndiyo. Kabisa.
Ndio kateswa.
Ndiyo.
Ndio kafa. Wewe ndio unapanda mlima.
Amina. Mbaya hiyo.
Lazima udondoke huko mlima. Lazima udondoke huko mlimani mpendwa.
Kabisa.
Na ukidondoka mlimani urudi tena.
Ndiyo.
Kwa hiyo haya mambo 15 haya watu ndio tunayapenda.
Ndiyo. Amina baba. Tunayapenda hayo.
Uchafu ni wewe, uasherati ni wewe, ulevi ni wewe, sio mambo, yani mambo mengi.
Tunayapenda sana. Tunapenda sana. Tunapenda. Amina baba.
Hasa Yesu anakuita kesho.
Ndiyo.
Hayo yote ni matatizo sugu.
Kabisa kabisa baba.
Ili uweze kufanya haya 9 ambayo ameyazungumza kuanzia upendo mpaka kiasi. Hebu twende tukatoe haya kwanza.
Ndiyo.
Ndio matatizo sugu yenyewe haya.
Amina. Yenyewe hayo.
Kwa nini ubadiliki?
Kwa nini?
Kwa nini mambo yanakuwa yale yale leo na kesho hayo hayo?
Kwa nini baba, kwa nini?
Kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea hapa.
Ndiyo.
Kumbe tumezaliwa katika hali ya roho ambazo sio nzuri.
Ndiyo.
Umeona? Huyu joka analeta shida.
Joka. Kabisa kabisa.
Amekula kizazi chetu chote.
Sana.
Mpaka tunajua hatuwezi kumpenda Mungu mpaka leo. Sasa maana yake nini? Maana yake kwamba lazima ili uweze kupata hizi karama 9 kabla mwezi haujaisha na kabla hujaugawa katikati.
Mbaya. Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Hebu twende madhabahuni kesho.
Twende.
Ondoa tatizo sugu ya zile karama za shetani 15.
Kabisa kabisa.
Ili Yesu akupe pakeji yako ya hizi 9 ambao utaenda nazo mpaka mwisho wa mwezi.
Amina baba.
Ili unapoingia mwezi wa 10, unapokwenda kwenye amri zake 10 za Mungu, usijue kwamba amekuongezea 2.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Unafika katika amri 10 unabaki pale pale. Kumbe ameongeza zingine 2.
Kabisa.
Anaona kabisa mbona hamna upendo nyie?
Ndiyo.
Mbona uvumilivu hamna?
Kabisa.
Leo kwa madhabahu hii, kesho kwa madhabahu, kesho kwa madhabahu. Kwa mtumishi huyu hana upako. Wewe ndio huna upako. Wewe umelogwa.
Kabisa kabisa. Ndiyo baba.
Wewe watumishi wote hawana upako, utapata mtumishi hapana upako.
Kabisa kabisa.
Yaani kila mtumishi anakwenda wewe hana upako. Yupi ambaye ana upako sasa?
Ndiyo baba.
Wewe ndio mwenye upako.
Yupi?
Acha kuhama madhabahu kila wakati.
Kabisa kabisa.
Ukija kwa madhabahu moja inatakiwa ikikuhudumia.
Ndiyo.
Kaa miaka kadhaa.
Kabisa kabisa.
Sasa mimi toka 2017 mpaka leo mwaka wa 8, mwaka wa 8 sasa.
Ndiyo baba.
Nimeona madhabahu iko vizuri. Na inanipeleka hatua moja kwenda nyingine.
Kweli kabisa.
Hata kama nilikuwa mlevi sasa hivi ni mtumishi wa Mungu wapi na wapi.
Ndiyo. Kabisa baba.
Alikuwa.
Ndiyo.
Lakini sio sasa hivi.
Siyo.
Kwa sababu kuna wakati uliopita na wakati unaokuja na wakati unaoendelea.
Amina baba.
Kwa hiyo haya mambo lazima tuyaweke sawa. Kwamba kama una tatizo la ulevi, njoo ngome ya Yesu.
Kabisa. Ndiyo. Njoo.
Kama una tatizo la wizi, njoo ngome ya Yesu.
Njoo baba, njoo mama.
Kama wewe una ulevi wa uzinzi, njoo ngome ya Yesu. Yaani hayo yote ni matatizo sugu.
Njoo.
Kama unakuwa na kipato kigumu ambacho hujui kwamba unapata kwa kutumia njia gani, njoo ngome ya Yesu.
Kabisa.
Yaani kila kitu kiko pale.
Njoo. Njoo.
Ndio maana ikaitwa safina ya matatizo sugu yaliyoshindikana.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Hebu asomee Samueli kwanza wa kwanza
Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 9
9 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini, jina lake akaitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorasi, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu, mwenye nguvu kabisa kabisa baba.
Ndio. Mtu shujaa mwenye nini? Lazima wewe shujaa. Uwe na nguvu katika maisha yako ambayo umebaki nayo sasa hapa duniani.
Amina. Amina baba.
Unaondokaje?
Ndiyo.
Unamwachia nani matatizo yako ya familia yako?
Amina, amina.
Lazima umfate Mungu ili uweze kupata mambo yako yaende kama yalivyopangwa. Kwa sababu utakapoondoka utakuachia wenzako, sio vizuri.
Kabisa. Ndiyo. Amina baba.
Inatakiwa wewe ndio ujue.
Kweli.
Nilikuwa na maana kwamba usome Samueli wa kwanza, sorry, sasa Samueli wa kwanza 9 mstari wa 14.
Oha. 9 mstari wa 14. Okay, sawa, nitasoma 9.
Ili tujue kwamba kwa nini Musa Mwacha anatuita madhabahuni.
Amina. Maandiko matakatifu yanasema, nao wakakwea kwenda mjini, nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu.
Umesoma Samueli ngapi?
9:14.
Soma.
Nao wakakwea kwenda mjini, nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea kwenda mahali pa juu.
Ndio. Ndio.
Amina baba. Niendelee? 15.
Ishia hapo hapo.
Amina baba.
Hapo zamani. Sawa eh?
Amina.
Hapo zamani mtu aitwaye mwonaji kwa sasa anaitwa nabii.
Zamani. Mwonaji.
Ndivyo kitabu hicho kinavyosema. Umeona eh?
Kabisa kabisa.
Ndivyo kitabu hicho kinavyosema.
Kabisa.
Hebu tusome kitabu cha Isaya 52 mstari wa 3, naye anasemaje?
Kitabu kile cha Isaya 52 mstari wa 3.
52.
Maandiko matakatifu yanasema, maana Bwana asema hivi, Mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Ndio. Ehe. Utakombolewa nini?
Bila fedha.
Huwezi kukombolewa na fedha.
Kabisa.
Wakati nyinyi mliuzwa bure.
Ndiyo.
Unaona bwana?
Kabisa.
Mliuzwa bure. Kwa hiyo huwezi kukombolewa na nini?
Ndiyo. Na fedha.
Huwezi kukombolewa na fedha.
Kabisa kabisa kabisa.
Tusome 46 mstari wa 3 kwani Isaya hiyo hiyo.
Isaya hii kitabu kile cha 46 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema,
46 mstari wa 3. Ndiyo.
nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo,
Nisikizeni nyinyi nyumba nini?
Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, Israeli,
Ehe. Nyie mlio mabaki ya nyumba nini? Ehe.
mliochukuliwa nami tangu tumboni, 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 mlionunuliwa tangu mimbani.
Mliochukua tangu wapi? Toka wapi? Toka tumboni. Ehe.
Kabisa Baba.
Endelea.
4. Na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni.
Ehe. Nitawachukueni.
Ndiyo, nimefanya nami nitachukua, naam, nitachukua na kuokoa.
Ehe. Ehe.
Amina. 5.
Ehe.
Mtanifananisha na nani?
Mtanifananisha na nani?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Umeona bwana? Anauliza hapo. Mnaweza kufananisha Mungu na nani kweli?
Na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa.
Ehe. Ili tuwe sawa sawa.
Nani?
Nani?
Nyie
Wewe kufananisha mtu na Mungu wewe?
mpaka kufanisha Msangi na mtu mwingine.
Haiwezekani. Kila mmoja na package yake.
Kaitwa na Mungu, kawekwa Morogoro na Mungu kupitia kuhani Musa.
Na Mungu.
We ni nani unabisha?
Unaona eh? Haya, tusome Luka 1 mstari wa 15.
We ni nani?
Watajua tu.
Kitabu cha Luka 1:15, maandiko matakatifu yanasema, amina Baba.
1 mstari wa 15. Ehe.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ndiyo. Umeona bwana?
Amina.
Unajua unaweza kushangaa roho ya ulevi imetoka wapi?
Ndiyo
Kumbe wakati uko mimbani mama yako alikuwa anakunywa.
kabisa. Ndiyo. Amina.
Unaona bwana? Mimi sisemi uongo.
Amina Baba. Kabisa Baba.
Wakati mimi nakuwa mama yangu alikuwa anakunywa, unajua eh? Sasa sijui kama alikuwa tumboni alikuwa anakunywa wakati yuko tumboni na ndio maana katoka nazo, huwezi kuelewa.
Ile ulipozaliwa ulimkuta anakunywa.
Sasa nikaona kama kweli nimekombolewa pale madhabahuni na kuwa na Richard Mwacha. Na kweli kitu ambacho kilifanyika ni wakati naanza madhabahu nikiwa nani Mabibo pale, wakati madhabahu ina watu 20.
Ndiyo. Ndiyo Baba. Mabibo.
Mimi nilikuwa 21. Kwa kweli nilikuwa nakwenda kanisani nimelewa.
2017 hiyo Baba. Kabisa.
Sababu naamka nazo na nalala nazo. Lakini kwa sababu anasema wewe kunywa usinywe, wewe njoo tu kanisani hivyo hivyo.
Wewe njoo kanisani.
Huwezi kufukuzwa. Ndio maana unaambiwa kwamba mtu akija katika nani uwepo wa Mungu usimuondoe.
Wengine wanatabia kuwafukuza watu.
Hapana, unakosea.
Kumbe tunafukuza watumishi wa baadaye.
Hapana. Wewe mdhibiti tu asilete vurugu, lakini unajua kwamba akitoka pale, akifika, akianza akishika tu glasi lazima. Mimi siwezi kusahau kwamba siku ya mwisho kabisa kuacha pombe mimi ilikuwa tarehe 20 ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 2017.
Kabisa. Tarehe 30 mwezi wa 12 2017.
Na ilikuwa harusi ya mdogo wangu kwa mjomba wangu ambapo nimetokea nikamjua Mungu.
Amina.
Nilikunywa bia hizi mbili, nilitapika. Kwa kweli toka siku hiyo mpaka leo sijaigusa bia tena.
Amina Baba.
Maana yake nini? Maana yake kwamba tayari nilikuwa nishapokea Roho Mtakatifu tayari. Kwa nini? Kwa sababu nilipofika mwezi wa 10 nikakiri kwa Mungu kwamba sitakunywa tena. Mwezi wa 12 nikaenda kwa shughuli nikanywa.
Amina.
Nikaambiwa sasa wewe unacheza na madhabahu. Hizi mbili tu za kutoa jasho. Hapana,
Wakati zamani ulikuwa hata kreti unafuta.
mpaka mbili.
Kreti mbili.
Sababu unaamka nazo. Yaani unatoka kanisani. Unajua ndio maana unaambiwa Bwana Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana.
Unakwenda kushiriki meza ya Bwana umelewa. Na mchungaji ana wasiwasi na wewe kabisa. Anakupa kabisa mkate, anakupa na damu yake.
Utajia unakula hukumu yako mwenyewe.
Kwa sababu mchungaji naye hana uwepo. Unaona? Mnakutana baa. Wewe ushaona kwamba mtu anakuambia da. Yaani unakuta uko meza moja na mchungaji wako mnakunywa.
Umekaa pale.
Sasa huyu Mungu anatokea wapi? Lakini akifika kanisani, acheni pombe. Pombe ni laana. Pombe ni dhambi kunywa pombe wakati ni mtumishi wa Mungu.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Lakini kwenye baa mnakutana, Mnapeana ofa. Sasa hii ndio inasababisha kwamba Mungu tunamkosa sana, kwa sababu tayari tunakuwa tunamkosea.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Lakini kwa sababu tunaelewa kinachoendelea, Yesu atatusaidia sana, tutaacha tabia hizo za kumkosea Mungu.
Amina. Amina.
Tunakaa na watumishi tunaanza kunywa, tunakaa na watumishi tunaanza kuzungumza umbea, tunakaa na watumishi tunaanza kukongania wanawake.
Kabisa. Kabisa. Eh, wakwani.
Yaani waumini wamekuja unaanza kuwang'ang'ania.
Eh,
Baba roho anataka huyo huyo. Na wewe
eh.
sasa kondoo gani ambao mtawapata namna hiyo? Wakati nyinyi mshaambiwa kwamba nyie mnaletea kondoo mwalee.
Ndiyo.
Sasa mbona mnataka tena kuzini nao?
Mbaya sana.
Yaani unamhudumia mtu kuhani.
Mm.
Sawa, unamhudumia mtu vizuri, sawa.
Ndiyo baba.
Alafu naanza kumtongoza tena.
Mbaya hii, laana.
Unajua wewe umeumbwa vizuri, yani huyu shetani bwana ana adabu kabisa. Lakini nitakapokuombea nikimaliza tu bwana.
Ngoja nikupambaniwe vizuri.
Pambanie vizuri bwana ili baadaye tu au unasemaje? Yeye atakuitikia, lakini ujue kwamba hiyo ile rungu lake linatoka kwa Mungu mwenyewe litakupiga ugoko mpaka mwenyewe utashangaa.
Hatakubali hata kabisa.
Unaona bwana? Sasa mtu umetangaza kabisa kwamba njoo nataka kuonana na watu mmoja mmoja.
Ndiyo.
Sasa amekuja kutoa watu mzuri, unaanza kusema wewe. Mungu atusamehe watumishi wa Mungu.
Mungu atusamehe sana.
Mungu atusamehe sana. Hii kazi ya kutafuna kondoo sio nzuri. Hebu tuache kondoo aje kupata upako kutoka kwa Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Umeona bwana? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kwa ibada, kwamba ibada ya kesho haya matatizo yote sugu tutaenda kuyamaliza kesho, ili tunapoingia kuvuka kuelekea Omega tuwe tayari tumeshayaacha.
Mm. Amina. Yote yote. Kabisa. Amina baba.
Umeona eh? Sababu ukumbuke kabisa kwamba kesho tarehe 12.
Amina baba. 12.
Sawa eh?
Ndiyo baba.
Ambayo Jumapili tarehe 10 na ngapi? 14.
14.
Sawa eh?
Mm.
Ina maana kwamba Jumatatu ndio tarehe 15 yenyewe.
15. Mm.
Kutakuwa mna ibada.
Kabisa kabisa.
Ibada itakuwa siku ya Jumanne tena.
Ndiyo.
Amina.
Ndiyo.
Ambayo itakuwa tarehe 16. Sasa huwezi kuacha kwenda ibada ya kesho kaenda kupokea package mapema kabla hujavuka kuelekea Jumapili.
Kabisa baba.
Sababu Jumapili nayo itakuwa tarehe 14. Bado itakuwa hujaugawa Omega.
Kabisa. Inakuwa omega bado.
Kwa lazima Mungu atusaidie tuweze kwenda ibada hiyo ya kesho ili tuweze kuhakikisha kwamba matatizo yote sugu ambayo yamewekwa tuwe tumeyafuta katika jina la Yesu.
Amina. Amina baba.
Basi baada ya kusema hayo kutokana na muda, ili nikuachie na wewe kidogo matangazo atakayotangaza, ngoja tuingie kwenye maombi.
Ndiyo. Kabisa baba. Amina, asante.
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa kutupa siku nyingine hii ya Alhamisi ya kuhakikisha kwamba saa 3 mpaka ya masaa mawili ambayo umetupa katika kukutumikia wewe Bwana Yesu, tumetumikia kikamilifu, na maneno yote ambayo tumeyasema hapa yametoka katika kitabu chako kitakatifu, Torati ambayo umetupa kwa ajili ya kutuongoza mwongozo. Bwana Yesu, yeyote yule ambaye amesikiliza mahubiri haya yawe yamemwingia kichwani na ili aweze kuchukua hatua, ili aweze kukujua wewe ndio wa kwanza na wewe ndio wa mwisho. Bwana Yesu, tunaomba utulindie redio yetu hii, yoyote ambaye yuko kinyume nayo Bwana Yesu shughulika naye, kwa sababu sisi tumeshamshindwa. Ndio maana tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi zote tunakukabidhi wewe uzifanye, ili sisi tuweze kufuatilia nyuma na kuhakikisha kwamba hatukukosei. Bwana Yesu, yeyote yule ambaye amesikiliza, awe ni mgonjwa, awe ni mtu yeyote ambaye yuko kinyume na madhabahu hii, Bwana Yesu naomba umponye ili aweze kujua kwamba ibada ya kesho lazima ahudhurie, ili katika zile karama 9 tuzifuatilie vizuri, tuziache zile 15 ambazo ni karama za shetani. Bwana Yesu, kama unavyojua kwamba sisi tulibeba miezi 9 tumboni, kumbe ulikuwa na maana kubwa sana kwamba lazima uhakikishe kwamba unaturekebisha katika zile karama zetu 9, tukishatoka tumboni tuweze kuzitumia. Lakini wengi tumetoka tukaziacha kama zilivyo, tukafuata za shetani za 15 ambazo tunakuwa tunazipenda sana, lakini sio sisi, ni katika mizimu tuliozaliwa nayo katika maukoo yetu. Bwana Yesu, naomba utembee paka katika ukoo zetu, zile tabia zote za asili ambazo tunazo tuweze kuziacha ili tuweze kutumikia wewe vyema. Kama kuna makafara yamefanyika, unatumia ng'ombe, unatumia kuku, unatumia mbuzi, unatumia mtu, kuanzia leo tunazifuta kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo na hai, anahubiriwa na kuhani na mwalimu Musa Mwacha. Majini yote, jini Maimuna, jini Makata, jini Subiani, jini Mahaba, jini Nyoka, jini Mende, jini Kunguru, jini Mjusi, jini Njiwa, jini mtu, kuanzia sasa tunasambaratisha kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai, anahubiriwa na kuhani na mwalimu Musa Mwacha. Nyota mmechukua, nyayo mmechukua, kitovu mmechukua, viganja mmechukua, nywele mmechukua, visigino mmechukua, kila kitu mmechobeba. Bwana Yesu, tunaomba waturudishie.